Na mwanamke? Wewe umejua?
Jinsi ninavyompenda Mdumbu hawezi jua thamani yangu. Kumbe kumpenda mwanaume ambaye sio kupenda inauma hivi. Niko naumia.
Mimi nadhani ukipunguza pesa uliyokuwa nayo, inawezekana yuko ndani amelala. Labda tujaribu tena kumgongea tena, huenda labda akasikia.
Nazidisha tena kuumia moyo wangu. Moyo wangu unauma.
Nisikilize.
Jimbo, hujui ninavyojisikia.
Sawa sawa, nafahamu. Hebu sikiliza basi. Nijaribu tena kumgongea. Sawa, ondoa pressure.
Ah.
Bwana. Hayupo.
Yaani sasa hapo ndo ananichanganya kabisa, yani hata sielewi na maana gani. Ila okay, anyway. Nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Siku nyingine akija hapa Pande, sitaki umruhusu kuingia pale getini. Sitaki aingie pale getini. Sawa?
Sawa dada.
Tumeelewana. Ila kuhusu hayo aliyoongea yote achana nayo, siku hizi vitu, sawa? Tuondoke baba.
Yale lawama zote, kumlaumu kote, kumbe kufuli iko mlangoni kwa.
Yale yale unaweza ukasema kwamba fulani kaniibia, kumbe sio yale.
Yeah.
Aloba ni mwingine kabisa.
Ni kweli. Sasa nadhani sehemu unaijua, japokuwa mwenyewe hajamkuta, lakini hata kesho kesho kutwa utapokuja unaweza ukamkuta.
Sawa.
Eh.
Nimefurahi kupajua.
Eh.
Haina shida.
Sasa kazi imeisha. Vipi kuhusu ujira wangu?
Usijali, wewe na mimi tutatafuta.
Eh. Au sio?
Kijana, nafikiri ni mara ya pili sasa hivi tunaonana. Bila shaka shida sio ngeni kwako. Na neno kubwa ambalo nimekuitia hapa ni kuhusu mdogo wangu. Kwani mpaka muda huu mdogo wangu hali halali. Yaani kila muda yeye ni kulia, kukaa na mawazo, kisa ni wewe. Ninakuomba, nipo chini ya miguu yako. Amkubalie mdogo wangu naye. Ili aondoke kwenye janga hili. Anateseka mdogo wangu.
Samahani sana shemeji kwa usumbufu.
Bila samahani.
Unajua nimekuita hapa kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Unajua rafiki yako Brigita ananichanganya sana. Nimekuwa ananipa wakati mgumu mno. Najaribu kumwomba msamaha na kumweleza hali halisi ya mambo yote yaliyotokea, lakini amekuwa mgumu sana kunielewa.
Wewe na Brigita hamjamalizaga tu.
Amenifanya nakosa amani kabisa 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 kwenye maisha yangu kwa sasa.
Mimi nakuelewa sana dada yangu. Lakini katika hili mbona nishaongea sana na Litu, sio mara moja. Na si kwa nini anashindwa kunielewa. Dada, hapa duniani kila ndege hutua kwenye mti upendao. Na mimi tayari nimeshatua kwenye mti upendao. Inatakiwa hili yote mlielewe.
Hebu nisikilize. Hebu achana na mambo yote. Kama kuhusu maisha, kama kuhusu sijui nyumba, sijui magari, sijui nini. Mimi nipo tayari kwa lolote. Eh? Usihofie maisha. Usihofie sijui hali dhoofu, sijui kitu gani. Mimi nitafanya kila kitu.
Haya. Ulitaka nikusaidie nini?
Yes. Nilikuwa nahitaji kufanya mpango wa kumweleza hisia zangu. Kumweleza kwamba mimi kumwomba msamaha yeye inamaanisha. Najua Brigita anakusikia, anakusikiza sana wewe. Yaani mna chemistry fulani hivi, najua ukizungumza naye kila kitu kitaenda kwa sawa. Nilikuwa nahitaji ufanye kitu ili penzi langu lisipotee.
Sawa Pande, nimekuelewa. Kuna jambo lingine au ni hilo tu?
Lingine litoke wapi shemeji? Mimi nataka unisaidie hilo tu. Yaani hilo tu likishakwisha mimi kwangu mambo yangu sawa.
Mimi nadhani mapenzi wala sio mali, pesa au na hivyo vitu ambavyo unavihitaji. Mapenzi ni hisia baina ya watu wawili. Na kiukweli kabisa dadangu, mimi hisia zangu hazipo kwa mdogo wako. Naweka wazi kabisa.
Okay, nisikilize basi. Tufanye kitu kimoja ili swala liishe. Mimi nakuahidi nitakununulia gari. Gari yoyote unayotaka.
Kwani unamuuza mdogo wako?
Hapana.
Basi hilo kwangu sema limeisha. Ila na mimi na majanga yangu.
Aisee bwana. Majanga gani tena?
Pande, nina mwanaume nampenda. Nimejaribu kumuonyesha hisia zangu zote, lakini hataki kunielewa.
Mwacha masiara. Yaani uzuri wote huo kuna mwanamume wewe anakukataa.
Kwake ameshindikana.
Shida nini mpaka yeye akukataa?
Kwa sababu ana mwanamke anampenda sana. Anampenda kuliko maisha yake. Na hawezi kuwa na mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Ninachokitaka mimi Pande, umchunguze huyu mwanaume anatembea na mwanamke gani. Pili tukishamjua tumteke au kumuua. Najua ndio kipingamizi ambayo anafanya mpaka yule mwanamke mimi anikatae. Nisaidie kwa hilo shemeji yangu.
Basi kama hapana, nakuomba sana dada. Naomba uyaheshimu maamuzi yangu. Na mpaka nafika hapa nimekuheshimu sana. Na unaenda kamwambie mdogo wako Litu, si yeye na wala si wewe. Acheni kunifuatilia. Sihitaji kuwa na mtu yoyote. Niacheni jamani. Ah.
Kwanza unaweza kuniambia wewe mtu mwenyewe ni nani?
Mimi nikuonyeshe naye hapa picha yake. Ni huyu mwanaume ambaye anautesa mwanangu.
Mbona anashindwa kuelewa? Huyu jamaa atakuwa na wanawake wangapi? Na kama atakuwa na Brigita tu, ina maana huyu Litu atakuwa ajui kama rafiki yake anatoka na huyu jamaa. Anyway, kwa kuwa mimi namhitaji Brigita, ni bora niliwe hili jamaa ili nipate nafasi kwa bibi wangu. Alafu huyu Litu atajua mwenyewe. Kila mtu anaangalia nafsi yake bwana.
Vipi shemeji? Unamfahamu?
Hapana, simfahamu, ila nilikuwa najaribu kufikiria namna gani naweza nikaifanya kazi yangu. Ile swala dogo tu kwangu shemeji, ila wewe zingatia tu ile ambalo nakuagiza mimi. Hilo swala kwangu mimi la dakika 2 tu nalimaliza. Usijali.
Nitakuelekeza mahali anapoishi huyu mtu. Alafu hiyo kazi yangu ndio ifanye.
Okay, sawa, hamna shida. Mimi nitalifanyia kazi hilo. Chukulia mimi.
Sometimes nalewa, nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini? Nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi. Oh, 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 oh. Kweli anipendi mimi.
Litu. Yaani hizi pombe zote umekunywa wewe hizi? Meza lini tabia ya kunywa? Eh? Litu, naongea na wewe lakini
anakata simu zangu.
Nani anakata sasa?
Brigita. Kuna mwanaume mimi nampenda. Rafiki yangu. Hivi shangaa mimi kuniona hivi. Mapenzi. Mapenzi yananiumiza Brigita. Naumia rafiki yangu.
Sawa. Lakini sio sababu ya wewe kujiumiza kiasi hichi.
Lakini sinapata afadhali.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa gani unafanya haya jamani lakini?
Kwa hivyo sio kwamba ndio suluhisho ya kumaliza ile tatizo. Na unapokuwa hivyo, si wengine unatumiza. Mimi sipendi kuona kitu katika hali kama hii, lakini
Kuya pombe wangu kidogo unatulia. Nilikuwa nikisema niachie hii mtanikosa.
Sawa, mimi nitakusaidia. Usiwe hivyo, sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia rafiki yangu. Usiwe, mimi sipendi kuona katika hali hiyo, mimi naumia moyoni mwangu, hujui.
Naumia. Naumia rafiki yangu.
Minatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Minatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Sometimes nalewa, nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini. Nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi. Oh, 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 oh. Kweli anipendi mimi. Oh, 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 oh. Maumivu yangu wala thamini. Oh, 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 oh. Yani love to love, maumivu ndani ya love to love, ni mateso ndani na mapendo ndani, love to love, to love.
Litu. Litu mdogo wangu, eh? Nini unafanya? Pombe, misigara, eh? Toka lini mambo haya?
Unahitaji tucheze mchezo gani? Ah, naona unachanga.
Yaani mchezo.
Eh.
Unachanga hivi, alafu unafunua. Ukipata, unataja namba, ukipata unachuma. Ukikosa na kuchumwe.
I say, yani sijawahi kusikia huo mchezo. Katika michezo yote ya karata, huo sijapata kusikia.
Basi mimi ndo
Haya sawa, changa tuone huo mchezo ukoje. Kwa hiyo hapo sasa ndio hoteli. Ah, hiyo itakuwa dumu.
Weka sawa.
Namba sawa.
Dada niache. Siko sawa.
Hata kama Litu, lakini sio mambo haya Litu. Eh?
Ninachotaka kusikia kwako kitu hiki kimoja. Umefikia wapi juu ya ule mpango wetu?
Yule kijana mpaka sasa hivi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, anaonyesha bado ana msimamo na mtu wake, na ndio sababu kubwa ya mpaka kukataa wewe ndugu wangu.
Haya, cheka wewe.
Haya, ndio huko hivi. Haya, zamu yangu sasa ndio. Okay. Haya, zamu yangu sasa. Ehe, hotel hii itakuwa namba ngapi?
Namba 6.
Ah.
Hakuna changisha bibi.
Haya.
Shinda. Mara hizi.
Mara mbili. Na maana nakosa mimi tu muda wote. Sasa hivi nitajitahidi nipate. Eh. Mimi nikipata na rudi siku moja. Sawa.
Sawa, tuone.
Ila kuna kitu kimoja nimekiwaza mdogo wangu.
Kitu gani?
Nataka tumtafute huyu mwanamke wake. Alafu tukishamfahamu, mimi nitafanya mbinu zangu zote tuwagombanishe, ili mradi awe na wewe mdogo wangu.
Sawa. Wazo wako pia sio baya, ila kwa leo wacha nikamuonyesha.
Unaenda wapi sasa Litu?
Huko.
Wewe Litu wewe. Litu hebu rudi. Mbona unapenda maneno wewe? Ah.
Ah, sasa hivi hiyo karata itakuwa namba 10. Ah, tena. Hebu subiri nakuja.
Oh, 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 yani love to love, maumivu ndani ya love to love, ni mateso ndani na mapendo ndani, love to love, to love, to love, to love, to love, to love, to love. Love to love, love to love, love to love.